Mheshimiwa, hapa tuna mradi huu ambao kama unavyoona unafanyika. Wananchi hapa wamefurahi na njia inapatikana ya kupita, hata ulivyoona watalii pale sasa hivi wanapata ile in and out tofauti na mwanzo. Na kama alivyosema nani wa kamati hapo hapa, wakitengeneza vizuri kwa ajili ya maji yaweze kuflow, inakuwa ime add value. Kwa hiyo niomba nimkaribishe mwenyekiti wa kijiji kama kuna lolote aweze ku karibu.
Asante gavana. Kwanza nikiwezekana utupatie na mwingine, lakini kwa kweli wanakupongeza sana na tunashukuru, hata hali mwenyewe unavyoiona sio mbaya. Sasa kuna marekebisho tu madogo madogo ambayo tungeomba baadaye kama kuna uwezekano mwenyekiti wa kamati atakuja kuelezea vizuri. Tungeomba tu hapa katikati kwa ajili ya hili paa kidogo kuna changamoto, lakini liko kwenye orodha ya changamoto za mwenyekiti wa kamati. Kwa hiyo karibu sana kwetu, tunashukuru sana.
Mradi wa ukarabati wa soko la matunda kijiji cha Magadini kata ya Mto wa Mbu unaogharimu kiasi cha shilingi milioni 20 fedha kupitia mfuko wa jimbo. Mheshimiwa Mbunge, kijiji cha Magadini ni miongoni mwa vijiji vinne vilivyopo kata ya Mto wa Mbu. Kijiji kina vitongoji vitatu, yaani Magadini A, vitongoji vinne, yani Magadini A, Magadini B, Sokoni na National Housing. Kijiji kina jumla ya kaya 2927, wanawake ni 1442 52, wanaume ni 1502 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mheshimiwa Mbunge, mradi huu wa ukarabati wa soko la matunda uliibuliwa na wananchi kwenye mkutano mkuu uliofanyika tarehe 21 mwezi wa 9 2023 kata ya Mto wa Mbu. Mheshimiwa Diwani alimuomba Mheshimiwa Mbunge awasaidie wananchi wa kata ya Mto wa Mbu kufanya ukarabati wa soko la matunda kwani lina uchakavu mkubwa. Hivyo Mheshimiwa Mbunge alipokea ombi hilo na kuahidi kuleta fedha kwa ajili ya ukarabati huo. Tulipokea fedha kutoka mfuko wa jimbo kiasi cha shilingi milioni 20 ndizo zinazoendelea kufanya ukarabati. Mheshimiwa Mbunge, mradi unatekelezwa kwa hatua ya kwanza kama zifuatazo: Kuchimba na kujenga mitaro ya kutolea maji, kuweka mageti makubwa manne na madogo mawili, kujaza vifusi vya moram na kushindilia. Gharama za mradi. Mheshimiwa Mbunge, mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 20 mpaka kukamilika. Kwa ukarabati huu utagharimu kiasi cha shilingi milioni 20. Changamoto. Mheshimiwa Mbunge, changamoto tuliyoipata mpaka sasa, kuchelewa kwa mradi kukamilika ni namna ya upatikanaji wa supplier na fundi, mfumo inasumbua. Changamoto ya pili. Mheshimiwa Mbunge, msimu tunaoelekea ni msimu wa jua, hivyo wafanyabiashara wa soko hili la matunda wanapata hadha ya jua na bidhaa zao kuharibika kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mbunge, kilio kikubwa cha wafanyabiashara wanaomba eneo la soko lipauliwe kitaalam kunusuru bidhaa zao. Naomba kuwasilisha.
Mwenyekiti wa kamati, shughuli ambayo inatakiwa sasa ni swala la upauzi, walau tuende hata na upande mmoja, walau bidhaa zao ziweze kukaa vizuri. Lakini kwa hatua ya mwanzo, Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana sana kutoka kwenye sakafu kwa niaba ya wananchi wa Mto wa Mbu, tunakushukuru sana sana kwa hatua hiyo ambayo umewezesha soko hili walau kupata hata mwanga. Na kama unavyoona wageni sasa ni wengi, ungekuja asubuhi hapa walikuwa wamejaa kutoka kule mpaka huku. Kwa hiyo ni soko ambalo ni soko la kila siku. Kila siku watu wakiamka ni soko, ukiamka ni soko. Kwa hiyo na mama wetu wao umeona wako kwenye kamati hiyo ambayo inaongozwa na Bwana Yasini, lakini na utaratibu mwingine unaendelea na tumekuwa tukisimamia kwa karibu kuhakikisha mambo haya yanakwenda vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, tunashukuru sana kwa kuja na kwa kuona soko letu hili na fedha zile ambazo umetupa, tunakushukuru sana. Lakini baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mbunge, nikupe nawe nafasi walau uweze kusema machache na hatimaye tuweze kuendelea. Karibu sana Mheshimiwa Mbunge.
Leo Mto wa Mbu kwa moyo wa furaha na amani sana. Unajua historia ya Mto wa Mbu, siasa za Mto wa Mbu tangu enzi na enzi. Ukija huo umejipanga sana sababu hujui kitakachotokea. Lakini leo nikaambiwa leo tunakuja kutoa asante tu. Kwa kweli nimefarijika sana. Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Gavana wetu, Mheshimiwa Mwenyeviti, Mheshimiwa kiongozi wetu wa kamati Yasini Janjaro na kamati yako nzima, wana Mto wa Mbu, mamangu Amina Sefu na kuona na wengine wote, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Salamu alaikum.
Salam.
Historia ya soko hili ni historia ndogo, sio ndefu sana, lakini ni historia ambayo ni jambo ambalo nilifanya kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, jambo ambalo lilinigusa kwa ajili ya mama wa Mto wa Mbu.
Amina. Nashukuru sana.
Nilikuja siku nyingi Mto wa Mbu tangu mara ya kwanza nikiahidi kwamba nitafanya mambo fulani kwa ajili ya mama wa Mto wa Mbu,
Amina.
na bahati mbaya tukajitahidi, lakini tukajibiwa na serikali, lakini nadhani majibu mnaelewa, sitakuyarudia. Lakini nikasema bado ile ilikuwa ahadi yangu, ilikuwa sio ahadi ya serikali. Kwa kama serikali ikiamua vinginevyo kwa busara, sio kwa nia mbaya, kwa busara ile, lakini kasema bado mimi kama Fredi, kama kadeti, kama mtoto anaelekezwa na mama Mto wa Mbu, na mimi na wajibu kidogo kufanya kwa jambo kwa mama Mto wa Mbu. Niambie, huu mfuko tunaongelea, mfuko wa jimbo sio mkubwa sana, na wanapewa wabunge yote nchi nzima, lakini naomba kipekee nipongeze ofisi yangu kwa hapa Mheshimiwa Lenanu na Zakaria kwamba kwa miaka yetu mitatu hii ya ubunge mfuko wa jimbo umetumika ipasavyo. Tunaamini kila kata imeona fedha za mfuko wa jimbo. Ni fedha ambazo unapewa kama mbunge, unaweza ukaamua ukajitengenezea miradi. Nasema kabisa unaweza ukaamua ukajitengenezea miradi na ukarudi hesabu zikaenda vizuri. Lakini kwa kweli fedha za mfuko wa jimbo wa Monduli kwa miaka mitatu zimetumika vizuri ipasavyo. Na kwa mwaka huu sasa fedha yenyewe sio nyingi, nikasema sasa nifanye nini? Nikieta vile ambavyo nagawa kule sehemu nyingine, hapa taweza bado kuja, bado itakuwa haitoshi. Kwa kweli nikajiongeza, nikasema nitafunga macho, nitatoa maelezo kwamba hawa mama niliwaahidi, na hawa mama kweli wanateseka. Sababu kweli kipindi cha mvua hapa hali ni mbaya sana, na ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Kwa kweli sehemu kubwa ya ule mfuko wa jimbo nikasema nakata milioni 20, nikafunga macho, imekuja Mto wa Mbu. Hongereni sana.
Asante.
Hongereni kwa sababu kuamua kutoa ni jambo moja, lakini pia fedha zikija na zikasimamiwa vizuri kama hivi ni jambo jingine. Mimi nilitoa sawa, kwa wajibu wangu, ni wajibu wangu kwa sababu ni mbunge, ni wajibu wangu kazi kuwasimamia mama ambao niliwaahidi, lakini na nyie kusimamia kazi ikatokea kwa usafi hivi. Ni bahati mbaya tu nilifikia tutaona na geti leo, lakini kazi imetokea kwa usafi hivi. Kwa kweli niwapongezeni wote. Mwenyekiti Janjaro nikupongeze sana, Yasini niwapongeze wote, kamati nzima, Mheshimiwa Diwani nikupongeze na wadau wote. Kwa kweli Mto wa Mbu imependeza mno, imependeza. Yaani hapa kasoko ketu kamependeza sana. Na haya mengine ambayo kuna changamoto umesema, umeniambia, nimezipokea na ulinipigia simu asubuhi ukiniambia kwamba kuna hiyo changamoto pia nijitayarishe kisaikolojia. Ulijitayarisha kisaikolojia, lakini kwa sijaona uhalisia. Na nimekuelewa uko unasema nini kuhusu ule jinsi ya kupaua ile kitaalamu. Nimeelewa vizuri sana. Sababu njia tunapokwenda Dodoma pia kule masoko yale ya barabarani ya matunda yamepauliwa vizuri kitaalamu yale. Kwa dhani tunaweza tukafanya utaratibu. Kwa hiyo nisiahidi chochote, sababu nataka nione kwa macho, lakini nitalitolea majibu muda sio mrefu ili nijue kwamba tunaweza kufanyaje. Mto amependeza sana. Nimeona leo wingi wa wageni, wingi wa watalii ni mkubwa sana. Wingi wa watalii ni mkubwa sana. Ni fursa kubwa sana. Nilikuwa nasema na napongeza kwa sababu tunakujaga mara nyingi zikipiga mvua hapa kidogo tunapata changamoto sana. Lakini kipindi kama hiki, kwa neema kama hii, kwamba tuitumie fursa vizuri. Nilikuwa natafakari tu kwa sababu nilikuwa nasema nasifu, nitasema bana haya maduka sasa hivi yamejaa madola. Lakini nikasema tumetoka kwenye bajeti juzi. Sio kama mlifuatilia bajeti vizuri. Mlifuatilia bajeti vizuri. Tumesema wao watafute fedha za Tanzania.
Sio sisi tutafute fedha za kigeni. Sio kama mmenielewa. Na serikali ikatoa maelekezo kwamba kila biashara ifanyike kwa fedha za Kitanzania. Sio kama mmenielewa vizuri. Hayo ni maelekezo ya serikali. Hayo ni maelekezo ya serikali. Kwa hiyo biashara ya kubadilisha inafanyika vipi ni jambo jingine, lakini naomba tuheshimu maelekezo ya serikali kwamba tufanye biashara zetu kwa maelekezo, kwa bei elekezi ya Kitanzania, kwa bei elekezi ya Kitanzania. Tuheshimu maelekezo ya serikali, lakini kwa kweli wageni wamefurika, umependeza. Vijana tusiachie fursa hii, ndio fursa zenyewe hizi. Tunawekewa utaratibu na Mama Samia, Royal Tour inapigwa. Sasa sisi ndo tunamalizia kwenye mambo kama haya, si ndio? Tukutana na baskeli za kutosha kule. Nadhani kuna hela ya kutosha watu wanapiga sasa hivi. Kwa hiyo msiachie kabisa. Kuangalia mradi kwa macho, na kama una changamoto nitoa changamoto tu hiyo moja, na kama kuna lolote jingine nipo hapa mniambie. Nikimaliza taturuhusu, tunaendelea tena Migungani kwa shughuli kama hii, lakini nimekuja kusalimia, nimekuja kuangalia mradi. Hongereni sana sana sana, pamependeza soko letu la Mto. Asanteni sana.
Tunamshukuru Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nafikiri haya yote yanafanyika kwa ajili yake, na wewe umesimama kwa niaba yake, na sisi pia tuko kwa ajili yake kusaidia pale ambapo panahitajika kufanya ili wananchi waone serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inafanya nini. Mheshimiwa, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lazima na miradi yetu tuiangalie vizuri, ili kesho na kesho kutwa tukisimama kukisemea chama chetu tuonekane chama chetu kimefanya mambo ambayo yanaeleweka. Sisi kama viongozi wa kata Mto wa Mbu tunakushukuru sana. Usichoke kuja Mto wa Mbu, njoo sana. Hapa ni nyumbani. Nafikiri Mheshimiwa marehemu hayati alikuwa anasema Mto wa Mbu anakuja kudeki. Nafikiri na wewe ufuate nyayo hizo, na hiki ambacho umeahidi tunategemea kwa uwezo wa Mungu ukilifikisha huko mbele litafanikiwa. Karibu sana Mto wa Mbu.
Naamini ya kwamba ni mradi ambao utaenda kupiga hatua moja kuelekea hatua nyingine ya kimaendeleo. Lakini nje ya hapo, kama ulivyosema, Mto wa Mbu imechangamka biashara, lakini ni kazi kubwa ya Royal Tour ya Mheshimiwa Rais. Miongoni mwa watu ambao wanafaidika na Royal Tour ya Mheshimiwa Rais ni wananchi wa Mto wa Mbu. Hapo unapoona hili ni lango la watalii wengi kweli kweli wanapita kila siku. Kwa hiyo sisi tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, lakini pia tunaona maendeleo yaliyopo. Leo hakuna mtu ambaye alijua kwamba Mto wa Mbu inaweza kuwa hata anawaka kalami na taa barabarani zinawaka. Nataka nikuambie Mheshimiwa Mbunge, hapo Mto wa Mbu hatulali. Ukija saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 ya usiku, umeona? Maana yake utakuta pamechangamka.
Na kwamba jambo lina historia tangu miaka 70 na tulisaidiwa hapa miaka 80. Miaka 80 wazungu walifanya wakaweka miundombinu kule juu ambayo ndio ilitusaidia kwa miaka mingi sana kusaidia mafuriko Mto wa Mbu. Alipomaliza yule mzee kuongea, nikaongea baadaye nikamkaribisha Mheshimiwa Waziri Bashe, akasema mimi nimemsikia yule mzee nimemuelewa. Akasema mimi nawaahidi watu wa Monduli, kabla sijamaliza uwaziri wangu nitakuwa nimefanya hata nusu ya hili jambo la miundombinu yote ya bonde hili, miundombinu yote ya bonde. Lakini baada ya mwaka mmoja wamekuja wametangaza kazi ambayo ni miundombinu yote ya bonde ambayo inafanyika kwa wakati mmoja. Alisema ataweza kufanya sehemu, lakini amesema tenda ile ni kwamba inafanyika kazi yote kubwa. Kwa ni kitu kikubwa sana. Waziri Bashe tunasema tunajua ushawishi wake, lakini ushawishi wake pia tunajua mapenzi ya Mama Samia kwa Monduli. Alitoka hapa akaelezea kwa nini changamoto za mafuriko Mto wa Mbu zinavyoathiri shughuli za kiuchumi za Mto wa Mbu, lakini pia umuhimu wa Mto wa Mbu kwenye uchumi wa taifa letu. Kama ambavyo wote tumesema, leo tumeona watalii walivyojaa. Mto wa Mbu hapa ndio lango la uchumi wa utalii Tanzania nzima. Unapitia hapa ili uende Manyara, ili uende Ngorongoro, ili uende Serengeti. Kama Mto wa Mbu kuna changamoto kubwa hapa ambazo hatuzifanyii kazi, then unaharibu uchumi mzima wa nchi. Maana hata ile Royal Tour isingekuwa na maana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Bashe akafanikiwa kumshawishi Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais akakubali kwamba bonde hili lote linafumuliwa kwa miundombinu mpya sasa hivi mwaka huu. Jambo kubwa mno. Jamani, ni jambo kubwa mno. Najaribu kuelezea ukubwa wake mnielewe.
Ilifanywa na wazungu miaka ya 70 80, hatukuwa na fedha hizo hata. Sasa hivi zinafanywa na fedha za ndani za serikali na Mama Samia ameruhusu. Ninaomba Mheshimiwa Diwani na viongozi wengine, kabla hawa wakandarasi wakati wanakabidhiwa, najua wataitwa watu wote, lakini makisa wengine wakandarasi wakabidhiwa na watu kule serikali ya juu, wanakuja hapa wanakuwa na maelekezo kama ya kwao wenyewe. Kwa ni vizuri sana tukajikusanya watu wote wa bonde, na mimi nikiwepo, kwa mkandarasi kabla hajaanza kufanya chochote, tufanye naye kikao kwanza, tujiridhishe. Sawa, tujiridhishe kikao cha wadau na apewe historia. Wewe umekuja mchoro wako huu, lakini si mto Simba tunaujua hivi. Wewe umekuja na mchoro wako huu, lakini sehemu hii tunaifahamu hivi. Kwa sababu huu mradi ukiisha unatakiwa uwe umetupatia nafuu kubwa sana ya changamoto zetu. Kwa hiyo nawaombeni sana tuweke hilo jambo kwenye sala, ni jambo kubwa mno ili liweze kutimika kwa wakati. Tenda imeshatangazwa, nadhani tuliona, lakini mchakato bado nilikuwa nafuatilia na mwenyekiti wa tume, sijampata leo, ili nilikuwa nataka niwe na majibu hapa, lakini tujitahidi wakati mkandarasi anakuja, kwa umoja wetu wote, sisi wanabonde wote tukae na mkandarasi kabla kazi haijaanza. Baada ya kusema hayo, jamani, niwashukuruni tena sana, asanteni sana, mbarikiwe na Bwana.